Tunafanya kazi pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako wageni wote wanaoingia kupitia uwanja wa Zanzibar kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja ndio eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuangalia wagonjwa hao ambao watakuwa wamepatikana virusi. Na tunajua visiwa vya Zanzibar tuna Pemba ambako pia kuna airport, kwa hospitali ya Chake Chake inatumika pia kuwahifadhi wagonjwa ambao wanapatikana baada ya kuwa tumewapima kuendelea kuwa na uchunguzi zaidi. Ndugu wa Tanzania, mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli jana aliutangazia umma wa Tanzania kwamba ameanza kuchukua hatua za kufuta au kusitisha mbio za mwenge ambazo zilipangwa kukimbizwa mwaka huu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4, na sasa mbio hizo hazitakuwepo mpaka hapo tutakapojiridhisha kama hali hiyo imeanza kutengamaa. Na wakati wote mbio hizi za mwenge zinakuwa na gharama, na mwenge wa mwaka huu ulitengewa fedha bilioni 1 kwa ajili ya gharama mbalimbali za kukimbiza mwenge huu nchi nzima. Fedha hizo zimetoa maelekezo ziende Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwezesha wizara hiyo kuratibu au kugharimia kupatikana kwa tiba mbalimbali au vifaa mbalimbali kwa ajili ya ugonjwa huo, na tayari milioni 500 zishatolewa jana hiyo hiyo na kupelekwa Wizara ya Afya kwa ajili ya shughuli zote za afya. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza ili nao wapate nafasi kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo.